أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنواني، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamii na dunia kwa ujumla wake unatamani sana kufahamu na kuona ili maendeleo ya Kiislamu yaweze kupatikana. Ni lazima kuna watu watangulie kuweza kuonesha nguvu zao, kuna watu watangulie kuweza kuonesha hamasa zao, na ili ni wazi wamebashiriwa mitume, ili ni wazi manabii wamefanya juhudi zote kubwa sana. Lengo lao si kwa sababu watajwe katika yale waliyofanya, lengo lao wamefanya kwa minajili ya kuhakikisha kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ni warisi wa manabii, na sisi ni warisi wa mitume. Ardhi tuko hapa na sote tutaondoka hapa, lakini tutakapotoka duniani basi tukumbuke kwamba majina yetu yatatajwa kwa wema au majina yetu yatatajwa kwa ubaya. Niko hapa katika Madrasatul Saniya hapa Munege, ni moja katika mama zetu ambao wamepambana kwa kasi kubwa sana. Tunakokutana sana Bujumbura, madrasa ni mengi Bujumbura, lakini kadhalika misikiti ni mingi pale Bujumbura. Ndoto za Waislamu zinaenda kutimia sasa. Tutatembea katika mikoa mbalimbali kuonesha nguvu na hamasa. Kama hili ameweza kulifanya mama mmoja tu, haijalishi miaka yake, haijalishi kwamba yeye ni nani. Hajayafanya haya kwa sababu watu wamsifu, ila anayafanya haya ili wewe ambaye Mungu kakuruzuku uwezo yafanye na wewe angalau tuendelee kusaidia Waislamu ambao wanaopatikana vijijini. Ukiwaona watoto namna walivyopendeza, ukiwaona watoto namna gisi walivyo, sio siku ya Laidi leo, wapo hapa kwenye madrasa. Usafi ndio nafasi yao ya kwanza kubwa sana. Tuko hapa ni Munege na alhamdulillah, bahati nzuri leo amekuja kuangalia maendeleo na namna watoto wanaendelea. Wanamuona kama mzazi, wanamuona kama mama yao, ni jicho lao katika kuweza kuhakikisha kwamba ameyafanya mazuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie mama yetu Saniya, amwekee nuru katika maisha yake, amwekee kheri kwa kila hatua zake, kila jambo lake la kheri Mungu alijongeze karibu, na kila jambo lake la shari Mungu amkinge na shari. Ndugu zake waliotangulia katika makaburi Mungu awateremshie nuru na baraka katika kaburi zao. Ni wachache sana katika familia, ni wachache sana wenye mali, ni wachache sana wenye uwezo wanaweza wakayafanya haya. Madrasa yapo kama unavyoyaona, lakini pia na msikiti pia unaonekana huko hapa. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema, nimetembea na mashekh, Nimetembea na wanaharakati watakuja kujazia hapa, kwa nini tuko hapa na lengo letu ni nini hapa Munege. Anakuja pia kuyajibu Sheikh Mohamed Kanjali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. Watukufu Waislamu duniani kote, tunamshukuru Allah, sala na salam zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na ali zake na swahaba zake na Waislamu wote kwa jumla hadi siku ya malipo mazuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri duniani, kaburini na kesho akhera, Allahumma amin. Ni kwamba insha Allahu taala tuko hapa Munege, mmoja na vijiji vya mkoa wa Rumonge, katika masomo haya ambayo yanaitwa Madrasa Saniya. Alhamdulillahi rabbil alamina, masomo haya yalijengwa na yakafunguliwa rasmi mwaka 2019. Bimaana huu mwaka 2024 ni mwaka wa tano watoto wanasoma. Alhamdulillah, kipindi kile tunafungua haya masomo watoto walikuwa ni wachache, na kila mtu anaelewa kwamba mwanzo wa kila jambo ni mzito, lakini mtu anaposubiria na kumtegemea Allah mambo anaendaga anajipa, na Allah huwa anaweka wepesi. Baada al-usri yusra, baada ya wepesi au baada ya uzito wepesi unafuatia. Tulikuwa na wanafunzi wachache kipindi hicho, lakini alhamdulillah rabbil alamin wanafunzi wamekuwa wengi, na hawa ni wa baadhi tu, lakini mnaona tuko na vyumba vinne, maanake somo la 0 mpaka la 3, na kila mwaka huwa tunaenda tunaongeza somo hivyo. Kwa hiyo tuna wanafunzi takriban 98 mpaka 105. Hao ni wanafunzi ambao tuko nao hapa, na alhamdulillah wanafunzi wote tumejaliwa kuwavisha uniform kama mnavyoona wanaume na kama mnavyoona wanawake. Na hapa kuna programu ya kuwanywesha uji kwa ajili ya motivation ya watoto waje kwa wingi, na tunategemea siku za mbele kuleta baadhi ya majue, mapembe yana mengineyo ili kuwateza nguvu watoto. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, binadamu anapofariki dunia, ambao kufa ni lazima kwa kila mtu, programu zake zote, mambo yote huwa anasimama, isipokuwa mambo matatu ndo yanaendelea kukupa faida we binadamu uliyokufa baada ya kufa kwako. Akasema Mtume, sadaqatin jariya, ni sadaka yenye kudumu. Mama yetu ambaye alijenga masomo haya, Mungu amlipe kila la kheri, mpaka siku haya masomo yatatanduka, ni miaka ni karne za mbele, hakika thawabu zake zinaandikwa. Jambo la pili, au ilmin yuntafau bihi, au elimu ya manufaa. Mtoto kama huyu maskini ya Mungu ana miaka miwili ya kuzaliwa, anaanza kusoma alifu, anasoma alhamdu, anasoma kul wallahu, atafikia kuwa na umri wa miaka 20, labda alhamdulillah ana mushafu mzima, ana juzu 20. Hii elimu ambayo anaipata hapa itakuwa ni sadaqatun jaria kwa walimu zetu na mama yetu ambaye yeye ndo muasisi wa masomo kama haya. Na jambo la tatu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakaye kuombea dua baada ya mzazi kufa. Hauwezi kuombewa dua na mtoto ambaye kusoma dini, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ni wito kwa wazazi wa Munege hapa, leteni watoto wenu kwa wingi. Masomo haya wanapewa uniforme bure, wanapewa madaftari bure, hawalipi hata tano. Kazi yako we mzazi ni kuwaleta hapa waje kusoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama yetu tunamshukuru sana na tunamwombea dua ya kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tunawashukuru walimu zetu ambao wanafanya juhudi kubwa sana kuweza kuwasomesha watoto kama hawa, bila kusahau wasimamizi wakubwa wa masomo haya akiwemo kaka yetu Buregeya na mzee wetu mzee Mwami, ambao wao ndio wana control masomo kama haya kwa ajili ya kuwafuatilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe kila la kheri, awajalie mafanikio ya dunia na akhera insha Allahu Ta'ala. Tutawapelekeni kwenye madrasa ndani muone mazingira ya masomo kama haya, ili ule ambaye atakaye kuwa na fikra ama mchango wowote anakaribishwa kwa ajili ya kuboresha masomo kama haya. Tuko hapa Munege katika mkoa wa Rumonge. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na watoto wetu hawa mnawaona, alhamdulillah rabbil alamin, watoto wa kiume na watoto wa kike. Nadhani mnaona ni watoto ambao wangali wadogo sana, miaka miwili kwenda. Nafikiri mtoto mkubwa kwa wanaume ana miaka labda 9, 10, na kwa wanawake tuna mtoto wa mwaka na nusu, miaka miwili, utaona binti mkubwa ana miaka labda 12. Hii ni faida na ndo jamii ambayo tunaitegemea baada ya miaka 20 ya mbele. Na alhamdulillah amehifadhi baadhi ya Qur'ani na hadithi za Mtume na baadhi ya dua. Hii ni faida ambayo tunapata katika madrasa hii, Madrasa Saniya. Watanisomea ama watakusomeeni alhamdu ili msikie wamefikia kwenye kiwango gani cha kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala. Watoto tusome sote alhamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Mashallah, tusome qul huwallahu. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mashallah, hao ndio watoto wetu wa madrasa tu Saniya Munege, na tunao fikra tuwa tunatembelea kila vijiji tuone sehemu ambapo kunahitajika madrasa, tutafute uwezo tuwajengee, tuwatafute walimu ili tuone ya kwamba Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume itasambaa katika vijiji vyote vya Kiislamu.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
لطاف في تعاملهم كمثل الورد صنواني، تعالت في الدنا أيدي لهم زرع بأوطاني، لهم غرس بفردوس رعاه المنعم الحاني، رعاه المنعم الحاني.
أيا حفاظ يا جيلا تسامت فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخرج فجرنا العاني، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.